أخي المبارك، يقول نبيكم صلى الله عليه وسلم كما عند مسلم من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي المبارك، asumulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama namna ilivyokuja mapokezi katika Sahihu Muslim kutokamana na hadithi ya Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zana, hakika ya upole haupatikaniwi katika kitu isipokuwa kitu hicho kinapendeza. Kisha asema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala yunza'u min shay'in illa shana, na wala upole hautolewi katika kitu, upole hauondoshwi kutoka katika kitu isipokuwa kitu hicho ambacho kwamba kimeondolewa ndani yake upole, kitu hicho kinakuwa ni chenye kuharibika. Allahu akbar! Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, naam, upole, sifa hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda, sifa hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipamba nayo, kama namna inavyothibitisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha rafiqun, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole, yuhibbu rifqa, na anapenda upole. Suala ni hili, ma huwa hadhuna min arrifqi, ni lipi fungu letu ambalo kwamba tulilojaliwa, ama ni lipi fungu letu ambalo tulilonalo kutokumana na sifa hii ya upole? Bali katika riwaya nyingine asumulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna yalivyokuja mapokezi kutoka kwa Jarir ibn Abdullah, na asli ya mapokezi utayapata katika Sahihu Muslim kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallama, man yuhrami rifqa yuhrami alkhaira kullah, au kama qala alayhi salatu wassalam. Allahu akbar! Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kuharamishiwa sifa ya upole, yoyote mwenye kuondolewa kwenye moyo wake sifa hii ya upole, akawa hana upole yeye na wenzake, basi huyo ameharamishiwa khairi kubwa kabisa. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ni hadhi gani ambayo kwamba tulionayo kutokumana na sifa hii ya upole? Bali riwaya nyingine asema Mtume sallama, inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kulli, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda upole katika kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kumuona bin Adam amejipamba na hili la upole katika maisha yake yote. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la upole.